Yaani mama tumbo liko hivi, lina miezi 8. Ndio anakupikia sima. We huko hapo umekumbatia mto. Hai, unaangalia TV. Ameteseka huko jikoni, huwezi kumsaidia. Wale wengine ambao hatuna mabafu ya maji ya kutiririka ni ya kupeleka bafuni. Unamwambia nipeleke maji ya moto. Yaani mama yuko 2 in 1. Alafu anabeba dishi, yani yeye na mtoto amebebea baba. Alafu baba anaenda bafuni kama pepo limetoroka kuzimu. Anaenda hana sabuni, hana nini, hana anacho nacho, anaenda mikono mitupu. Anafika bafuni, anaanza kuita, hey, ulifikiri naoga maji bila sabuni? Nilifikiri umebeba. Nani? Mimi. Acha kiburi. Alafu anaanza, alafu taulo mbona hujaweka? Hey, jamani, kumbe ukubeba. Wamama, ngoja niwaambie, mbinguni mtafika, mbinguni mtaenda, ila mtafika mmechoka sana. Yaani hamuta enjoy na mbingu. Wengi mtaenda kuangukia mikononi mwa Yesu, pwa uko miguuni, Yesu ulichelewa kutuchukua. Kundi la pili ambalo linafanyaje? Linateseka kwenye ndoa ni wale ambao walijipanga kwamba huyo anayemuoa, huyo anayenioa anaenda kusolve matatizo yangu, sio wewe kusolve ya kwako. Ndio maana niliwaambia ndoa ni wito. Mbona mniambie muda umefika?